Miaka ya nyuma nchini Kongo kulikuwa na bendi nyingi na maarufu zaidi, na bendi hizo zilifanya show mbalimbali barani Afrika na barani Ulaya, lakini kulikuwa na bendi moja itwayo TPOK Jazz. Ukipita katika bendi hiyo kwa miaka ya nyuma ni lazima uwe maarufu na uwe mwanamuziki mkubwa zaidi pale nchini Kongo, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Bendi hii ya TPOK Jazz iliongozwa na nguli wa muziki Franco Luambo Makiadi, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya bendi hii, lakini pia tutakwenda kuangaza mkasa mzito uliotokea kwa Madilu System, mwanamuziki huyu wa bendi hiyo ya TPOK Jazz, mara baada ya baba yake wa muziki Franco Luambo Makiadi kupoteza maisha. Mambo ya ajabu yaliweza kumtokea Madilu System katika bendi ya TPOK Jazz. Utakwenda kufahamu, hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Bendi ya TPOK Jazz mnamo mwaka wa 1956 ndiyo ilianzishwa, na waanzilishi wa bendi hii ni Franco Luambo Makiadi na Jean Serge Essous. Hao ndio watu wawili ambao walianzisha bendi ya TPOK Jazz, na hapo awali iliitwa OK Jazz, na sehemu ilipoanzishwa ni Leopoldville, ambapo kwa sasa panafahamika kwa jina la Kinshasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bendi hii ya OK Jazz katika miaka ya mapema kabisa, wanamuziki walioweza kujiunga na bendi hii ni Josky Kiambukuta na mwamba aitwaye Vicky Longomba. Hao ni baadhi ya wanamuziki magwiji waliojiunga mapema katika bendi hiyo ya TPOK Jazz. Nilikwambia hapo awali ya kwamba jina lake la kwanza katika bendi hii iliitwa OK Jazz. Twende tuweze kufahamu jina hili lilitokana na nini, na baadaye tutakwenda kuangaza ni kwa nini bendi hii ya OK Jazz ilibadilishwa na kuwa TPOK Jazz. Hapo awali bendi hii ya OK Jazz ilikuwa ikifanya show katika kumbi mbalimbali za starehe na mabaa mbalimbali. Hivyo basi jina la OK waliweza kulipata katika baa moja ambayo walikuwa wakifanyia sana show. Baa hiyo iliitwa OK Bar, kwa maana Orchestra Kinoisi Jazz. Hicho ndio kirefu cha OK Jazz. Hivyo jina la OK walitoa katika baa hiyo, ndio maana wakaita OK Jazz. Na baadhi ya wanamuziki wakubwa ambao walifanya kazi katika bendi hiyo ni mwanamuziki kama Josky Kiambukuta, Vicky Longomba, Madilu System, Franco Luambo Makiadi yeye mwenyewe mwanzilishi, na wengine wengi ambao walifanikisha bendi hiyo kuwa maarufu zaidi duniani kote. Jina la TPOK Jazz lilitokea wapi? Hili jina liliweza kutokea mara baada ya Franco kupoteza maisha mnamo mwaka wa 1989. Ndio jina la TPOK Jazz likawekwa, kwa sababu hapo awali bendi hii ilikuwa ikiitwa OK Jazz. Mara baada ya Franco kupoteza maisha, bendi hii ikaitwa TPOK Jazz, kwa kirefu ni Tout Puissant Orchestra Kinoisi de Jazz. Hicho ndio kirefu cha TPOK Jazz, miongoni mwa bendi maarufu zaidi pale nchini Kongo. Miongoni mwa albamu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli kupitia bendi hii ni Originality, moja ya albamu bora kabisa, na baadhi ya ngoma ambazo zilifanya vizuri zilizotolewa na bendi hii, moja ilifahamika kwa jina la Ile iliyotoka mnamo mwaka wa 1986 ilifanya vyema, lakini pia kuna ngoma nyingine iliitwa Masu ilitoka mwaka wa 1986 pia ilifanya vizuri kweli kweli, na nyingine nyingi. Sasa wacha tuende tuangaze kilichomkuta mwanamuziki Madilu System, mwanamuziki ambaye alipendwa zaidi na Franco Luambo Makiadi, mwanamuziki ambaye Franco alimpatia jina la System kutokana na ubora aliyokuwa nao. Franco ulikuwa umwambii chochote kuhusiana na Madilu System, hivyo alimpenda sana. Sasa basi, mara baada ya kifo cha Franco Luambo Makiadi, mapya yakaibuka, kwa sababu Franco alipoiaga dunia, baadhi ya document lakini pia baadhi ya nyaraka ambazo zilikuwa zinahusu bendi hiyo ya TPOK Jazz aliweza kumwandika mwamba Madilu System, kwa maana Hisa zake zote na umiliki wake mwamba Franco Luambo Makiadi alimwachia urithi Madilu System. Hivyo basi viongozi baadhi wa bendi hiyo ya TPOK Jazz walipoona kuwa Franco amemwandika Madilu System katika wamiliki wa bendi hiyo na amempa hisa kubwa kweli kweli, kwa maana Franco ndio alikuwa kiongozi, hivyo Madilu inapaswa awe kiongozi. Viongozi hao walikataa kata kata Madilu System asiongoze katika bendi hiyo kwa sababu ni mtoto mdogo, na hisa hizo wakamdhulumu. Mkasa huu unanikumbusha mkasa ambao ulitokea katika bendi ya Empire Bakuba, bendi ya kwake Pepe Kalle. Mara baada ya Pepe Kalle kupoteza maisha, alimwachia hisa zake mwamba Bileku Mpasi, lakini viongozi wenzake na Pepe Kalle wa bendi hiyo ya Empire Bakuba, Pepe Taxi, Dilu Dilumona, walikataa kata kata mwamba Bileku Mpasi kuwa kiongozi wa bendi hiyo kwa sababu ni kijana mdogo, hivyo wakampiga chini. Ndicho ambacho kilimkuta Madilu. Madilu aliondoka katika bendi hiyo ya TPOK Jazz mara baada ya Franco kuiaga dunia, na yeye akajitegemea katika muziki wake na kufanya vizuri kweli kweli. Ni kama tu ambavyo Bileku Mpasi ilivyoweza kumtokea, kwa sababu na yeye aliachana na bendi ya Empire Bakuba na kuendelea na maisha yake mengine ya kimuziki. Hicho ndicho kilimtokea mwamba Madilu System katika bendi ya TPOK Jazz, bendi ambayo ilimlea sana, na Franco Luambo Makiadi ndio aliyomtengeneza Madilu System mpaka mimi na wewe tunamfahamu. Hakika Franco ni miongoni mwa mwanamuziki nguli kweli kweli barani Afrika, na Madilu System alikuwa akimkubali sana Franco Luambo Makiadi kwa sababu ndio mtu ambaye alitambua kipaji chake na kumtoa katika muziki. Nchini Kongo zilipita bendi nyingi na mbalimbali ambazo zilifanya vizuri, lakini mtazamaji wa Best TV, ninakwenda kulinganisha baadhi ya bendi ambazo zilifanya vizuri miaka nyuma, tuweze kugundua ni bendi gani ambayo ilifanya vizuri zaidi. Bendi ya kwanza nitaweka hii ya TPOK Jazz ya kwake Franco Luambo Makiadi, na bendi ya pili nitaweka bendi ya Pepe Kalle Empire Bakuba, miongoni mwa bendi bora kweli kweli. Lakini pia bendi ya tatu nitaweka bendi ya Loketo, bendi ya kina Diblo Dibala, na bendi ya nne nitaweka bendi ya Viva la Musica ya kwake Papa Wemba. Kati ya bendi hizo nne, unaona ni bendi gani ambayo ilitikisa zaidi miaka ya nyuma na ilifanya vizuri zaidi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, ni bendi gani ambayo ilifanya vizuri katika nyakati zake. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata videos mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku.